Bramwel Bwire akiwa kwenye kaunti ya Kisumu akitujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kisumu. Tuelekee kaunti ya Nyeri ambapo katibu katika Wizara ya Elimu Esther Muoria yuko katika chama cha mafunzo ama chuo cha mafunzo ya kiufundi cha Nyeri ili kuzindua mtaala mpya wa vyuo vya anuai. Katibu huyo anayesimamia vyuo anuai ameandamana na wakuu wengine katika Wizara ya Elimu, na Clement Masombo yuko huko, tuungana naye mubashara aweze kutujuza yanayojiri sasa hivi.
Naam, shukran sana Hadia. Ni kweli kwamba katibu katika Wizara ya Elimu na katibu ambaye anasimamia vyuo anuai yuko katika chuo hiki cha mafunzo ya kiufundi cha Nyeri ama ukipenda Nyeri National Polytechnic. Kwa hiyo shughuli ya kuzindua mtaala wa vyuo anuai nchi nzima. Lakini kando na hiyo shughuli ya kuzindua mtaala huo, tumepiga piga ziara hapa katika chuo hiki na tumepatana na mambo mengi tu ya kufurahisha kutoka kwa wanafunzi. Kwa mfano hapa nilipo, hii ni mitambo ambayo imetengenezwa na wanafunzi wa chuo hiki. Ule mtambo unaoona wa kwanza pale, ule ni mtambo wa kupanda mbegu za aina yoyote katika shamba lolote ile, na huo ni mtambo ambao umetengenezwa na hawa wanafunzi wa chuo hiki cha anuai cha mafunzo ya kiufundi ya Nyeri. Huu mtambo wa pili hapa, huu ni wa kutengeneza vyakula vya mifugo. Unaitwa Mechanical Project Animal Feed Pellet Making Machine. Huo ni pia umetengenezwa na wanafunzi wa chuo hiki. Na hapa huu mtambo wa tatu ni mtambo wa kidijitali wa kuzuia ajali barabarani. Huu ni mtambo pia ambao umetengenezwa na wanafunzi wa chuo hiki, na kwa sababu hiyo nataka nizungumze na mmoja. Wewe njoo hapa, njoo hapa kaka. Nataka ututambulishe, utueleze jina lako na utueleze huu mtambo wenu ambao nyinyi mlitengeneza kama wanafunzi wa chuo kikuu, chuo cha mafunzo ya kiufundi cha Nyeri unafanya kazi vipi?
Kwa majina ni Ian Munyere. Mimi ni mwanafunzi wa hapa Nyeri Technical. Sasa kwa huu mtambo wetu ni wa kuzuia ajali barabarani. Kama unapata kuna mizunguko sharp, yani kuna sharp corners. So basically we are trying to avoid accidents whereby we use sensors whereby when this car comes inawasha hii light, huyu anaindicatiwa there is an incoming car. So ana reduce speed yake, ana take kona yake vizuri.
Oh, so unamaanisha kwa mfano gari moja likiwa huku linakuja na gari lingine liko huku katika upande huu wa barabara, na hii ni kona ambayo ukiwa hapo huwezi ona upande ule. Gari hili likifika hapa, hapa inafaa hii taa inafaa iwake, ile ndio inafaa kuwaka.
Naam.
Hili likifika hapa, ile inafaa kuwaka kuonyesha yule kwamba kuna gari linakuja. Na hii nyingine ikifika hapa, hii taa inawaka kuonyesha huyu dereva kwamba gari lingine linakuja upande ule. Na nini ambacho kiliwa msukumo ulikuwa nini? Karibia hapa. Msukumo wa kutengeneza huu mtambo ulikuwa nini? Angalia kamera.
Ilikuwa kufanya ajali zipungue katika nchi yetu. Pahali ambapo unaona kama dereva wengi wanakuja na speed kubwa inapungua, wakiona taa yake ndio kujali huyo mwingine. Naam.
Na mmefikia wapi kufikia sasa na huu mtambo wenu?
Tulienda mpaka nationals tukauzia social works, lakini bado hatujapata update. Naam.
Okay. Sawa, shukrani sana. Huo ni mmoja tu kati ya ile ambayo iko hapa. Hapa naona gari ambalo linatumia kawi kutoka kwa miale ya jua. Hakuna mahali popote nimeingia mle gari mle ndani nimekagua, hakuna mahali popote ambapo gari hili linapatana na mafuta, na wanasema wenyewe kwamba gari linatumia clean energy ama green energy ukipenda. Nani atazungumza kuhusu hili gari? Ndugu wewe ama yule? Wewe njoo, wewe ndio uko karibu. Njoo tueleze kwa kifupi kuhusu hili gari lenu.
Haya, asante sana. Mimi naitwa Brian Kariuki. Mimi ni mwanafunzi wa hapa. Hili gari ni electric car. Tumeweka solar juu. Solar zina tumeziconnect to the batteries, then from the batteries to the control, no, to motor, then from the motor to the control panel, then tumeweka accelerator pedal, then from the accelerator tumeweka so like unakanyanga power, it is okay, the power ina change from DC to AC, then sasa gari inaenda. Yes.
Na nyinyi kama chuo, je, mna uwezo wa kutengeneza magari kama haya mangapi?
Kama tukiweza patiwa ruhusa na serikali tunaweza tengeneza hata more than 100. Yes.
Gari lenyewe linaenda kwa bei gani?
Bei is 750,000.
750,000.
Yes.
Linabeba watu wangapi?
Tuko watu wawili. Yeah.
Okay. Shukrani sana. Kwa hivyo Hadia, umesikiza kutoka kwa wanafunzi wa chuo hiki ambao wengi wanasema kwamba msukumo mkubwa ni kutokana na ile kutokana na zile athari ambazo tunapambana nazo, athari za mabadiliko ya hali ya anga. Mwalimu, njoo tumalize haya mazungumzo na wewe. Wewe ndio unasimamia hawa wanafunzi wote na uvumbuzi ambao tunauona hapa. Je, nyinyi kama chuo ni mambo gani mnahakikisha mnaweka mikakati gani mnaweka ili kuhakikisha kwamba mnasaidia wale wanafunzi ambao wana maono ya kuendelea na uvumbuzi wao hapa chuoni?
Oh, asante sana kwa majina, naitwa Chomba John. Mimi ni mkuu wa idara ya Automotive Engineering, that is mfumbuzi wa magari. Ndio nasimamia hizi innovations. Mwanafunzi akija tuone ako na ile talanta ya kuwa anaweza tengeneza kitu ambacho hakijatengenezwa na mtu yeyote ama akija wahi onekana, tunamsaidia kumpatia mafunzo kamili. Tuko na lab ya unga tunampeleka, anakuwa nurtured there, na kutoka hapo tunamsaidia, tunamchukua, tunamshika mkono, tunampeleka mpaka tuna make sure that ya kwamba project yake imefaulu. True.
Sawa, shukran sana Mwalimu Chomba. Hadi umesikia kutoka kwa mwalimu, umesikia kutoka kwa wanafunzi ambao wanahusika kwa njia moja kwa moja katika uvumbuzi wa hii mitambo yote inayoonekana hapa. Na sisi kutoka kaunti hii ya Nyeri tutakuwa tukizuru chuo hiki baadaye ili tupate kushirikiana nao, tuone jinsi wanavyoanza hii miradi yao na hadi wanapokamilisha, ndio tuelezee pia mtazamaji wetu kwa mfano mtambo kama huu ambao unajiita Digital Accident Controller, naamini kwamba ni mtambo ambao utakuwa wa manufaa sana kwa serikali, hasa ukizingatia kwamba idadi ya watu ambao wanafariki humu nchini kutokana na zile ajali za barabarani imekuwa ikiongezeka kila kuchao. Kwa hivyo ni kupitia tu kwa uvumbuzi wa mitambo kama hii ambayo huenda labda utakuwa suluhu ya kudumu katika kuzuia ajali za barabarani. Hadia.
Shukran mwenzangu Clement Masombo kutoka kwenye kaunti ya Nyeri akiangazia tu baadhi ya uvumbuzi kwenye vyuo anuai. Kama alivyoeleza, takuwa tunaendelea kukuletea taarifa hiyo kwa kina hapo baadaye, lakini kwa sasa tuzame